Yes, habari gani? Bila shaka wako vizuri kabisa, mfuatiliaji mzuri, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Karibu sana popote pale ulipo. Hili ni darasa na tayari tunaanza kipindi chetu cha ushuhuda. Kipindi kinaitwa Ushuhuda, na mimi hapa mwalimu wa zamu ni yule yule Jacktan Msafiri. Karibu sana na tuko Kenya hapa maeneo ya Ndenderu ndipo ambapo unakipata kipindi hiki kinakufikia popote pale ulipo. Kutoka maeneo ya Nairobi unatoka kidogo kwenda Kiambu hapa, alafu baadaye ndio unafika kwenye maeneo fulani yanaitwa Ndenderu. Hapa ndipo ambapo Promover TV imekita kambi hapa studio ndogo, tukiwa tunaendelea na masuala mengine machache, likiwemo hili kubwa ambalo tunakuletea leo, ushuhuda. Hapa nimekutana na mzee mmoja ambaye ana ushuhuda, ana historia fulani hivi ya maisha yake ambayo naamini ukifuatilia kuna vitu utakuja kujifunza na utakuja kubarikiwa navyo. Kwa hiyo karibu sana uweze kusikia kwa undani zaidi. Title yetu hapo imekwisha eleza kwa undani kuhusu ushuhuda wake, lakini kwa wewe ambaye unasikia sauti na haujaona title, basi kaa nasi ili uweze kujua kitu gani kimo ndani ya simulizi hii nzuri kabisa ambayo inakufikia hapo. Asante sana, ungana nasi. Na nyuma ya kamera director wa picha na sauti anaitwa Eric Audax. Twende wote. Na nimekwambia niko na mzee hapa na kwenye kipindi katika siku ya leo utakuja usikie kwa undani zaidi. Kwanza kabisa atajitambulisha majina, alafu mengine yataendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Mzima kabisa.
Habari za hapa Ndenderu?
Ndenderu si tu wazima, twampenda Kristo kama mwokozi wetu.
Ndiyo. Naam. Tuna shauku ya kusikia kuhusu ushuhuda wako. Kwanza kabisa tunafurahi kuwa nayo kwenye darasa letu hili, kipindi cha ushuhuda. Hebu tuanze kwa kutambua majina yako alafu tuende kwenye simulizi.
Majina yangu naitwa Robinson Kimani Kimemia kutoka Ndenderu.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Mimi ni mzaliwa mwenyeji wa hapa.
Sawa sawa. Haya basi tusikie kuhusiana na ushuhuda wako, simulizi kwa ujumla. Tangu mwanzo mambo yalikuwaje, kitu gani unakikumbuka mwanzo kabisa, chanzo cha yote, na tutaendelea. Kama nitakuwa na swali nitakuuliza.
Mwanzo nilikuwa niliokoka nikiwa kijana. Wakati niliokoka nikiwa kijana nikaoa, na nilipooa nikakaa na mke kwa miaka kadhaa. Baada
Yaani umeokoka mwaka gani labda kama unakumbuka?
mwaka niliokoka mwaka 83.
83. Na kuzaliwa unakumbuka?
Kuzaliwa nilizaliwa mwaka 64 ndio nilizaliwa.
Oh. Sawa. Sawa. Aha, na uliokokaje? Ilikuwaje mpaka ukaamua kuokoka?
Ikawa nilikuwa tunaishi na pande nyingine kulikuwa naitwa Rukarau, kama tumetembea na mama yangu tumenunua shamba. Kukaa huko mama akaniacha, nikawa peke yangu, nikawa nikiliwaza mambo kuhusu maisha yangu. Ndio nikafikiria kutafuta kanisa na niokoke.
Kwa ni wewe tu ulipata hiyo neema tu moja kwa moja ama kuna mtu alikuhubiria?
Nilipata neema lakini nikawa naona washirika wengine nenda kanisani, nikafikiria ni vyema kwenda kuwafuata.
Okay, sawa.
Nikawafuata, nikabatizwa. Ilikuwa ni katika dhehebu lile watu navaanga viremba.
Liko huku Kenya.
Liko hapa Kenya.
Wanaitwaje hao?
Kwa lugha yetu wanaitwa Wakorino.
Wakorino.
Sasa nikaokoka nikakaa huko kutoka 1983 ndio nikaoa 1990.
Okay, 1990.
Ni hapo ndio tukajaliwa na mtoto wa kwanza 1990 mwezi wa 11 tarehe 5. Kukaa ndio kukaa na changamoto za hapa na pale. Nikawa sasa naanza kutafuta uchumi, naanza kuwa mbaya, nikaanza kwenda kutafuta kazi. Nikatafuta kazi pande ya Loitoktok. Hapo ndio nilienda kufanya kazi za ujenzi wa mbao.
Kafanya kidogo, baadaye na ikawa imepungua, nikaanza sasa nikatafuta vile nitaweza pata angalau riziki.
Mhm.
Ndio nikaanza kazi ya kuwa kama makanga, ama mtu ambaye anakaa kwa ofisi ambayo ya booking office ya watu wanaotaka kusafiri kutoka Loitoktok hadi Nairobi
Kwa basi, si ndio?
kwa bus, mini bus.
Oh, sawa.
Sasa hapo ndio niliajiriwa, nikakaa hapo kama ofisa wa katika hiyo ofisi ya nini ya hiyo nini hiyo basi, hiyo mini bus. Kukaa ndio kukaja mtu mmoja akaniambia kwamba anataka kusafiri kutoka Loitoktok hadi Nairobi.
Na kipindi hicho ulikuwa unakaa wapi wewe?
Kipindi hicho nilikuwa nimehamia hapa nikaenda kukaa Loitoktok.
Okay. Hiyo Loitoktok iko wapi?
Iko mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Okay. Upande wa Arusha kule.
Karibu na Arusha, sababu kutoka Loitoktok naingia Irasi, kutoka Irasi ndio naenda unapenya kama unaelekea nini maeneo ya Kilimanjaro.
Karibu na Maeneo ya Kilimanjaro kule. Okay.
Sasa hapo ndio nikaajiriwa kazi ya hiyo kuandika watu, ndio kuandika kubuku watu ndio wakuje waje Nairobi.
Mm.
Siku moja ukaja jamaa mmoja akaniambia kwamba yeye anaitwa James, anaitwa Lucas na anataka kusafiri Nairobi.
Mhm.
Baadaye ndio nikamuuliza atalala, anakaa wapi, atalala wapi, ndio hivi wakifika masaa ya usafiri tunamuendea huko.
Mm. Okay.
Ndio kaniambia atakaa kwa nyumba nyingine hapo ilikuwa inaitwa jamaa mwingine ilikuwa inaitwa kama James Makori.
Mm.
Haya ndio nikakaa, tukagojea gari ikatoka Nairobi ikaja Loitoktok. Ikawa sasa ni tuisafishe, tuing'arishe, tufanye mambo zingine ndio igojee usafiri wa asubuhi saa 9.
Mm.
Sasa ilipofika hayo masaa tukaisafisha, tukairegesha, masaa ikakaribia ya kwenda kuja kuanza kuchukua abiria ajili ya kwenda Nairobi.
Kwa ajili ya kwenda Nairobi. Sawa.
Na tulipokaanza kuanza kuwachukua, kwenda kuwachukua.
Mm. Aha, kwa hiyo kumbe kulikuwa na utaratibu kwamba nyie ndio mnaenda kuwafuata abiria.
Tunawafuata mahali wanalala. Kama analala kwa mahali lojini fulani, unaenda nabisha hapo namuita ndio aweze kaeze kuingia
Kulikuwa hakuna sehemu ya abiria kulala, wanalala wao wenyewe wanatafuta. Aha, kwa hiyo na nyie ndio mna jukumu la kwenda kuwatafuta muda wa safari ukifika.
Ndio tulikuwa tunafanya.
Aha.
Sasa ikawa sasa mahali alikuwa nalala, akaniambia nalala mahali kulikuwa naitwa makaburini, makaburini hapo hapo Loitoktok.
Mm.
Sasa ndio wakati saa zilizofika za kwenda kumwendea, ndio nikaona masaa imechelewa, imefika saa 9 ndio inaelekea na gari inafaa kutoka.
Mm. Mm.
Ikawa sasa niende kumuita. Kwenda kumuita nikaitana, kwanza nilipofika katika nikiingia mahali kulikuwa na anaishi, nikakutana na panya. Akavuka safari ya kwanza tena ya pili, hapo akatoweka. Ndio baadaye nikaona sasa nikaanza nikapita mbele, nikaanza kubisha mlango wake. Nikabisha, nikabisha, lakini hakukuwa na jibu. Baadaye nikaona sijui nimebisha sana na lazima ningemuendea, sababu ilikuwa usimwache abiria, juu ukimwacha abiria ile nauli yake wewe ndio utafidia.
Okay.
Sasa ikawa ndio mimi nikaona niende nikabishe kwa dirisha. Kabisha kwa dirisha ndio akaitika. Nikamwambia fanya hivi, vaa, maana tumechelewa. Nikamuite mwenzako hapo karibu, nini jirani yako ako karibu, alikuwa anataka kwenda, ndio ili watu waende kusafiri.
Mm-hmm. Kwa hiyo pale alikuwa anakaa ilikuwa ni nyumba ya mtu ama lodge ama oh, sawa.
Ni nyumba ya mtu. Sasa nikamuita, sasa ni mali kama ningetumia dakika 2 hivi kwenda mahali huyo alikuweko.
Ya mwingine.
Na nikakuta huyo mtu alikuwa amengojea kwa hamu, akawa sasa masaa amepita, sasa amevaa, amejiandaa.
Mm.
Ndio nikamwambia atoke, tukaenda ndio tuchukue mwingine. Kwenda nikakuta huyo huyu ameamka na mlango umeshafunguliwa.
Mm.
Nikabisha tena nikasikia hamna sauti na niitika sasa. Na niitika tena. Ndio nikafikiria niingie ndani nimuite, ndio ile nauli nisikatwe ile nauli
Mm. Ofisi.
kwa mshahara yangu.
Oh.
Nikuingia ndani nikakuta hapo kwa table room hayuko, nikaona sasa hayuko ndani ya nyumba, hajafunga. Nikafikia saa nyingine ako kwa nyumba, ako pale nyingine, ndio niweze kumuita. Nikaitana haitiki. Nikafikia wacha niingie ndani mahali chumba cha kulala, nione kama amerudi kwa malazi.
Akalala.
Na mlango ulikuwa wazi.
Mlango ulikuwa wazi. Sasa nilipoingia huko nikaanza kuitana kuitana, nikasikia nitiki. Ndipo niliona kitu cha kustaajabisha ajabu kabisa. Manake niliona mtu kama amelala, lakini si ni kitu kimelala, lakini masikio yake yamerefuka kama ni kama ya sungura hivi. Ukiangalia ndevu zake zimechomoka kama nini, kama waya zimechomoka hivi. Na meno yake inatokea kama inchi 3 hivi nje. Manake huko nilikuwa naishi sababu nimezoea, nilikuwa karibu na Wamasai. Nilipostuka nilisema she, kwa sababu ni kwa mshtuko juu ile kitu niliona ni kitu ambao hata wewe ungestahimili kuona, juu sura yake ilikuwa imekunjana vile hata macho ungeiona juu ile imekunjana. Ni kitu akiona hata unapata na mshtuko. Ndio hapo nikakumbuka, nikaitana jina Mungu, nikatoka. Ndio nikatoka katika chumba cha malazi.
Yaani uliita kwamba
Kwanza niita shehe kwa mshtuko kwa jina la kwa Kimasai. Baadaye ndio nikaanza kukumbuka, nikaita Mungu, ndio nikatoka katika chumba cha malazi. Nikatokea mbele, nikamchukua yule alikuwa amenisubiri hapo, ndio twende kwa gari.
hukumwambia.
Sikumwambia manake sasa wajua ningemwambia na unajua ni abiria. Na ni kama abiria mwenzake huyo nimekwenda kumuita, sasa singemwambia. Nikatoka tukaenda kwa gari. Kwenda kwa gari nikakuta yule mtu nilikuwa na amebuku gari ako kwa gari, lakini kwake hajafunga, na kuna kitu nimekuta kitu kama jini hivi, unaona kitu ambacho hutaki kuiona.
Kwa alikuwa na umbo gani lile kitu ulikiona, yani ilikuwa
Ni umbo, ukiangalia sura imekujana, macho hata haiwezi ona, masikio yake imekaa kama ya sungura, meno imetokea kama inchi 3. Naye ukiangalia huko katika kidevu chake, sababu ni kama alikuwa kama sura kama mwanaume, juu alikuwa na kidevu kimechomoka nini, kimechomoka, nywele zinakaa kama nini, kama zimechomoka, kama zimekaa zimetoka inchi kama hivi 3 hivi nimetokea hivi. Ni kitu hata huwezi stahimili kuangalia sana, maana hata nilipoangalia nilistuka. Nikatoka chumba cha malazi, niliponiita jina la Mungu, nikaenda nikamchukua abiria tukaenda naye.
Na hakusema kitu huyo kiumbe mle ndani, lakini alikuwa macho kukuona ama amesinzia?
Hakusema kitu chochote. Alikuwa ni kama alikuwa amesinzia hivi, kitu kama alikuwa amesinzia. Sasa ndio nikatoka nikaenda nikakuta mwajiri, kamwambia sasa mwajiri, kaambia mwajiri
Na unasema kwamba na abiria yule ulikuwa unamfuata ulimkuta tayari yuko kwa gari.
bado nilikuta hapa kwa gari. Sasa hata nilistuka, hata vile nilistuka juu niliona ile kiumbe ndani, tena nimemkuta hapa, hata nikashindwa kuongea. Nisipokuwa niliongea na tajiri nikamwambia kama atanituma tena nikaitena kwa hizo manyumba, sitaenda, ni heri anifute kazi wakati huo. Sasa ndio na wakasafiri. Baadaye nilipokaa kama wiki 2-3 hivi kuelekea hivi mwezi ndio nikaanza kuwa na mambo zingine tofauti, juu nikatoka kazi nikaenda kazi zingine. Sasa ile nilikuwa nafanya yangu ya mbao. Baadaye ndio nikafikiria sasa, nikaenda mahali kunaitwa Kariangii huko juu kwenda kufanya kazi ya ujenzi. Nilipotoka nikasikia kuna kitu inanivuta kama unajua kama spark inakuvuta niende nyumbani. Kufika nyumbani kakuta mtoto wangu analia huko. Ana scream kisema, oh mama nimechomeka. Asha sasa hiyo amechomeka huku mgongo. Yule mtoto nilipata mtoto hiyo tarehe 5 hiyo mwezi wa 11. Kakuta amechomeka kutoka
Nilikuwa ni 1990
1994.
94 elfu moja.
Na kuzaliwa alikuwa na 1990, lakini wakati alikuwa anachomeka ilikuwa 1994.
Okay. Oh. Kwa hiyo hapo alikuwa tayari ni mkubwa.
Mtu mkubwa ako na miaka 4, ungemtuma dukani na arudi, mtoto anaweza kimbia mahali anunue kitu. Kwenda hapo ndio nikamuuliza bibi yangu, ni nini imefanyika? Hapana, mtoto amechomeka. Sikuelewa alichomeka kivipi. Manake yale maji yaliyomchoma bado alikuwa anatoa zile bubbles, ile ilikuwa anatoa zile nini bubbles kwa haikuwa imechemka. Sasa nikumuuliza nikashindwa ni aje. Akakaa, alikaa kama wiki moja hivi ndio akakuja nini siku 3 4 akakuja kaaga.
Kwa hiyo yani ina maana yale maji ndio yalimunguza, si ndio?
Lakini hayakuwa amechemka na hakuwa ameangukia.
Hayakuwa yamechemka. Na alikuwa na alama yoyote baada ya kuwa amechomeka na alama?
Alikuwa na alama sababu kuna wakati ilipata jipu likatoka nini hiyo maji, ikatoka maji.
Oh.
Alikuwa na jipu sasa ile alipochomeka alipata nini kuwa na jipu sasa ikatoka maji.
Aha.
Sasa tukawa
Mlipeleka hospitali?
wakati huo kwa ujinga, kwa kutokuwa naelewa, maanake tulikuwa na kuna dhehebu nasoma sehemu zingine ambazo ziendaje hospitali saa zingine.
Oh.
Sasa ikawa ni kutibu kwa hivi, baadaye ndio akakuja akaaga.
Kwa hiyo na mama alisema kwamba ajali ilikuwaje, ilivyotokea, ama alisema tu amechomeka tu?
Amesema tu amechomeka, wala hata walio hajai kunielezea kwamba ni kitu gani kilitokea katika mambo ya kuchomeka kwa mtoto.
Kwa hiyo akawa ameugua ama alikuwa na hali ya kawaida tu baada ya ajali?
Alikuwa na hali ya kawaida, isipokuwa ni vile si ati kuugua vile, nilikuwa naongea na yeye hivi, kuna hali ya kuwa nani.
Sawa. Kwa hiyo alifariki.
Alifariki na nikamzika kwa pale mahali kunaitwa Monyura, kwa mahali karibu na babangu, mahali naishi huko Loitoktok na babangu mdogo.
Okay.
Sasa baadaye ndio nikatoka huko 1994 nikaja pande ya Denderu, sasa mahali nimezaliwa. Kuja hapa nikaanza kutafuta vibarua hapa na pale, kukaa ndio kwa zile pilika pilika za kwenda kanisa ile nilikuwa naenda. Bibi yangu akawa sasa akapewa mweka hazina wa kanisa.
Mweka hazina wa kanisa.
Sasa akawa loyo kwa mchungaji. Ndio naye akatoka kwangu akapanga nyumba. Sasa kama tumetengana. Kukaa ndio watoto walikuwa sasa wako shule.
Ya, hapo mlikuwa mna watoto wangapi sasa?
Walikuwa na watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja.
Watatu. Aha. Kwa hiyo yeye kwenye kutumika kanisani baadaye mkatengana.
Sasa katengana.
Na kwa nini mlitengana?
Kulikuwa na changamoto za hapa na pale katika familia, kwa kuwa saa zingine unapata kazi zinapungua, naanza kubishana hivi hakuna hichi. Sasa naye kwa vile juu alipata mali, anapata pesa za kanisa, hata akitaka kutumia atazitumia, hata naweka biashara. Akawa royo kwa huyu mwenye kumpa cheo. Ndio nikaenda alipotoka tena, alipotoka katika kwangu akaenda kupanga, ikawa sasa nikaenda kanisani. Manake mimi nilikuwa mmoja wa wazee wa kanisa, ambapo nilikuwa kwa tunamuita ni mtangazaji wa mambo za kanisa, yani mwenye kupeana habari za kanisa na vitakavyofanyika baadaye.
Oho.
Sasa nikaona kwa kile kitabu cha sijini wa Korintho nasema kama usipo nini, kama bibi yako akutii ama akutii na mko kanisani kuna cheo za kanisa, ufai kuwa ukihudumu kama mfanye kama nini, kama mzee wa kanisa. Nika withdraw kutoka kuwa mzee wa kanisa. Hapo ndio naye bibi akakaa amejitenga. Baadaye kukaakaa, mtoto wangu wa kwanza akafanya study 8.
Sasa huyo mlivyotengana, yeye ameenda kukaa, alienda kukaa na watoto.
Alienda kukaa na watoto.
Na alikuwa anakaa peke yake ama
Kukaa si kuoleka kama vile naweza kuwa na mpenzi na kujaga kwako juu umepanga nyumba.
aliolewa tena?
Juu kuoleka unaoleka unaingia unaenda kwa mtu huyo mtu, lakini kama umejipanga mtu anatembea kwako ni kama ni mpenzi na kuwa anakuja kwako. Sasa ikawa nakuja hivyo kukaa wakaona sasa, sababu mimi nilikaa nikaanza kufungua kazi ya workshop hii za ufundi wa mbao. Sasa alikuwa anapita hapo akiwa na huyo mpenzi wake, wananiona na wanasikia vibaya sababu wananiona na hawawezi fanya kama vile anafanya, anajishuku kwamba anafanya vibaya.
Hebu ngoja, huyo mpenzi wake alikuwa ni nani? Ndio wa kanisa, mchungaji ama
Alikuwa wa kanisa mchungaji. Sasa ndio akakaa, msichana wangu akamaliza shule hiyo hii ni shule inaitwa primary.
primary?
Kumaliza darasa la 8 ndio akaja kwangu, akafukuzwa na mamake, akaja kwangu, nikaenda kashughulikia habari ya kwenda sekondari.
Darasa la nani sasa?
Pale mahali kunaitwa Kiara. Kwenda huko sekondari nikaambiwa ataingia, lakini nafaa kununua vifaa fulani ndio aweze kuingia shule. Nikashughulika nikapata zote. Lakini kwa ile hali ya Kukosa pesa ikawa sasa hata sina pesa ya kumuingiza shule. Ndio mamake tena akamwita akaenda akaingia shule na zile pesa zilikuwa alikuwa anapata za kanisa.
Yaani
Ajua zile pesa alikuwa amepewa ya kuweka mweka hazina, akazitumia kulipia mtoto aende shule, ndiye akaanza shule.
aende shule. Oh, sawa.
Sasa ikawa sasa mtoto ameenda huko kwa mama, kukaa kana yule mwingine juu alikuwa amefuatana hapa kwa hapa, naye akamaliza 8. Si ndio akamfukuza akaja kwangu.
Alimfukuza mtoto. Yupi sasa anayefuata?
Sasa huyu msichana wa pili anayefuata.
Kwa nini?
Sasa wajua ikawa kama mtindo, sababu yule mwingine nilimshughulikia mambo za shule, naye tena nikuja nimshughulikie tena. Ndio hapo alikaongea mambo za matusi nini, si utaniona huyo mtoto hatakaa kwako, sijui nini. Ikafika kiwango sasa kamwambia hawezi chapa mtoto. Alipokuja ndio kaa tunapo kambabishi mtoto atakaa hapa, aliulizwa na wengine, kwani unafukuza mtoto wakati inafika kufanya ni mtihani unamfukuza?
Mtihani.
Sasa kona ni vyema tena akuja amrudie naye mtoto, nikakataa, kamwambia hawezi mchapa tena, hawezi wacha akae, sababu amekuja kwa baba yake. Manake mtoto ana haki ya kuishi kwa mama ama kwa baba atakavyofikiria. Ndiposa akakaa naye akaanza akapanga mambo zingine kwamba akanisingizia kwamba nishalala na mtoto.
Yaani akakusingizia mama kwamba wewe umetembea na mtoto wako
Akamwambia mtoto kwanza aende shule, akaseme kwamba babake amelala naye.
kwa walimu.
Sasa ikawa sasa ni kuitana mkutano katika shule. Maanake yaonekana wazazi wanatumia watoto vibaya na mambo nyingi za mambo za ngono na mambo zingine. Ndio kuitwa, mimi nikaenda shule kama mzazi. Manake katika roho yangu sikuwa nafikiri kama kuna jambo nimeshafanya kama hilo. Kwa hivyo singekosa kwenda. Na ikawa mali nilienda, nilikuwa nikapenda sana kukaa kiti cha mbele ndio niweze, kwa sababu saa nyingine wakati wazazi wako katika mkutano, wengine napiga kelele, unakosa kusikiza. Sasa nikapenda kukaa katika hapa mstari wa mbele niweze kusikiza ile maswali naulizwa. Na kwa vile nilikuwa nimevaa ile kilemba, nilikuwa nimekaa kanisa, nimekuwa kukaambiwa watu, tukaambiwa kwanza nani ataongoza maombi. Sasa nikaona, nikaamka mimi nikaanza maombi, tukaanza hiyo maombi bila kujua kwamba targeted ilikuwa ni nani?
Wewe.
Ni mimi. Nikaomba ikaisha. Chifu akaambiwa sasa, umesikia maneno vile, umesikia watoto wanafanywa hivi na kwa hivi, tunataka wewe ufuatilie maneno iende istakiwe. Kwenda ndio nikarudi nyumbani, manake mimi dhamira yangu hakuna mahali ilikuwa inanishuku juu sijafanya.
Kwa hiyo hukuambiwa.
Sikuambiwa ni mimi, hata sikujua ni nani. Nikarudi tena asubuhi yangu kwenda kama kawaida kazi, nikapata kazi Nairobi, mahali inaitwa Maina Wanjike, kufanya kazi ya kurekebisha ceiling ya shule. Sasa mimi nikaenda kama kawaida, lakini huko ndio nilikuwa nikapigwa simu, huu watu wanataka wanasemekana ni wewe umerape mtoto, wanataka kukuchapa. Kwa hivyo hapo sikuje juu utaua. Ndio mimi nikaenda nikakaa pahali ya Juja nikapumzika huko. It was around 9 na 2008.
Okay.
Ndio nikakaa huko, kakaa kutoka 2008 ndio nikapata kazi ya kampuni ya ujenzi wa barabara.
Kwa hiyo ina maana ulivyokimbia kule ulitoka kabisa ulipokuwa unaishi ukaondoka.
Nikaondoka.
Aha. No.
Nikaenda nikaishi Juja, nikaanza kampuni ya ujenzi wa barabara ilikuwa inaitwa Shengri.
Sasa ule mkasa ulituelezea masuala ya yule kiumbe wa ajabu ulikutana naye kule mwanzoni, yule jini ambaye ni jini ama kiumbe gani ulimkuta kule. Hebu tueleze baada ya yote hayo kuna chochote tena ambacho kilitokea labda kuhusiana na yeye, ama hakukuwa tena na chochote ambacho kinafanana ukakihusisha labda pengine ni kwa sababu ya kile kiumbe kule?
Hakuna kingine kishatokea baadaye, lakini napo sasa tunapokaa kuna saa ingine unakaa unastukia kwa mabati kuna vitu zinakanyanga juu kwa mabati mahali naishi. Lakini sasa si hiyo nachukua sababu tuko karibu na msitu, naona kama ni kama zile bush baby, unajua zile zinaruka kwa miti usiku, wale wana macho makubwa.
Na saa ingine nafikiria kama ni hayo.
Mm.
Sasa ndio hiyo vitu
Mhm. Lakini ukilinganisha kabla ya kukutana na yule kiumbe maisha yalivyokuwa na baada ya kukutana, kulikuwa na tofauti yoyote?
yamekuwa na changamoto, kazi hamna, ndio hizo pesa, unaishi hapo, nasikia unakomboa nyumba, pesa nakosa ya kulipa, mambo kama hayo.
Mhm. Sawa, hebu sasa tuendelee. Baada ya kuwa umepata kazi ya ujenzi barabara hapo, kitu gani kiliendelea?
Niende nikafanya kazi, baada ndio naye ni kama niko kazini, nikapigwa simu nikaambiwa ndugu yangu amekufa. Yule alikuwa amenifuata.
Mm.
Singeweza kuja kwa vile nilikuwa mambo ilikuwa amenikaba, sijui hivi, nikakazikwa. Alipozikwa baadaye kukaa naye sister yangu ndio naye akarudi tena akaaga kama amewachana kama na miaka kama 15 10 hivi.
Mm.
Kama si 10, miaka kama 5 hivi ndio akakuja kuaga
Aha. Yaani baada ya msiba ule wa kwanza wa kaka yako ndo ukafata wa ilipishana miaka mingapi?
wa dadangu kama miaka 5 hivi.
Mm.
Ndio nikapigwa, nikiwa kwa kaambia tena kazini, nikapigwa simu dadangu ameaga.
Mm.
Sasa ikawa sasa ni mambo ndio tukakaa tuna msukazuko, ni hivi nitaenda sijui iko aje. Ndio baadaye nilipigwa simu nikaambiwa nirudi na nini, mama msichana wangu akasema yeye hajafanyiwa hivyo.
Mhm.
Sasa ndio
Ukarudi sasa kule mwanzo ulikuwa unakaa mwanzo kule.
nikarudi huko, nikarudi hapa Ndenderu, nikarudi baadaye tena nikarudi kazini huko. Nilikuja kwa shughuli za hizo za mambo za nini za mazishi.
Mm.
Kurudi tena ndio nikakaa huko, nikatoka huko tarehe, nikatoka mwaka wa kazi ikaisha mwaka wa 2012. Hiyo ya ndio ikaisha.
2012.
Sasa nikaanza kufanya kazi Juja, ni kama nimekomboa nyumba hivi kukaa, ndio pesa kazi ikakosekana, nyumba nikafungiwa. Ndio nikatoka tena nikatafuta rafiki yangu mmoja nikamwambia anisaidie na gari anipeleke nyumbani, nitaenda kumlipia nyumbani. Nikakuja tena hapa.
Mm.
Ikawa sasa hiyo ni mwaka wa 2016.
2016. Lakini sasa masuala yako ya imani ilikuwaje kwa kipindi hicho? Ulikuwa bado unashiriki kanisa ama ilikuwaje? Maana ulituambia uliokoka mapema tu.
Nilipokaa kwa vile niko mpweke, unaliwaza, una familia, wamekudampo sasa, ana sababu mama ako na watoto.
Mm.
Ilinibidi nikarudi kwa dunia, nikaanza kuwa na kunywa pombe na kuvuta sigara.
Mm.
Lakini niliporudi tena pande ya huku Ndenderu nikakaa nikapata, ndio nilikuja nikakaa 2017, Mungu akanibariki.
Mhm.
Nikapata milioni moja, nikakula milioni 1 katika hizi mambo za mchezo hizi za loto.
Roto.
Nikakula milioni 1.
Aha. Loto ni kama mchezo ya bahati nasibu hivi ambayo inachezwa kwa simu, si ndio?
Bahati nasibu inachezwa kwa simu,
Unakuwa unajibu sijui maswali ama vitu gani alafu mm.
si maswali. Unaenda naandika jina na natupia pesa kama 50, unapewa zile nini namba za raffle tiketi yako.
Mm. Mm.
Sasa unapopewa hizo zikilingana na zako
Mm.
unapewa zawadi.
Aha. Sasa hebu tueleze ilikuwaje kwenye kupata, ulipata kiasi gani?
Nilipata milioni 1
Milioni 1 ya Kenya.
ya Kenya.
Wow, ni pesa nyingi.
Yenyewe ni nyingi sababu manake nilinunua shamba.
Mhm.
Kanunua shamba huko Meru, kanunua pikipiki, alafu kanunulia msichana wangu laptop, ndio alikuwa ashaingia university.
Mm. Yule wa kwanza.
Yule wa kwanza alikuwa ameingia university. Alafu kanunua simu ya laptop nilinunua 58,000, ikawekwa RAM ya 1500, 15,000 na kanunulia simu ya 15,000.
Mm.
Sasa kwa jumla ikawa karibu inaenda nini 100,000.
Mm. Sawa sawa.
Ndio baadaye
Mm.
nikakaa nikanunua shamba Meru.
Kwa hiyo maisha yalibadilika sasa hapo.
Yalibadilika, na niliponunua hiyo pikipiki nikaja nikawa nafanya kazi za kubeba mizigo, kufanya ile kazi zangu za bao. Kwa hiyo njia nilipokuwa nikibeba gesi katika duka fulani ya rafiki yangu, nikipeleka kwa wateja, ndio nikasikia sauti inayoninenea ikaniuliza, ni utaacha sigara na pombe wakati daktari atakufunga, atakwambia uache.
Yaani ni sauti ulisikia.
Nilisikia sauti nje kama mtu, hata nilianza kuangalia ni nani alikuwa ananiongelesha, lakini nikakuta hakuna mtu ananiongelesha, hakuna mtu karibu na mimi.
Inakuuliza utaacha sigara lini?
Sigara lini pamoja na pombe utaacha kama wakati utaambiwa na daktari uache.
Mpaka utakapoambiwa na daktari uache. Kwa hiyo ilikuwa ni kama unaulizwa hivi kwamba aha.
Naulizwa hivyo. Niliposikia hiyo sauti, papo hapo nikaacha sigara, nikaacha pombe.
Na ulikuwa unavuta sana kipindi hicho.
Nilikuwa navuta, hata ndugu yangu alikuwa anashangaa, manake navuta, ananiuliza hii sigara itaniharibu sababu navuta na kama chain smoker, nikizima hii naakisha hii. Lakini pombe ndio sikuwa nakunywa zaidi, sababu nilikuwa nangojea masaa ya ile ambayo ya kuingia baa, manake huku Kenya kuna wakati wa kunywa pombe. Kwa hivyo siku nilikuja nikaacha safari moja. Nikaacha hiyo mambo na nikaanza kukaa kama naanza kuliwaza, nikafikiria nitafute mahali ambapo nitaenda ndio niweze kusikia neno la Mungu.
Kuabudu. Kwa hiyo bado ulikuwa, maana unasema kipindi hicho ulikuwa tayari umetoka, si ndio?
Na nilikuwa nishatoka.
Ulikuwa huko mbali, masuala ya Injili, ulikuwa umesharudi duniani kwa ujumla.
Nisharudi
Aha.
Sasa ndio hapo nikafikiria, nikaona nirejee, nikarejea kanisa moja liko hapa chini mahali kunaitwa katika Kiambu, inaitwa Apostolic House of Rhema. Nikaanza kuabudu huko mpaka wa leo, lakini ingawa naabudu, kuna saa ingine naenda wakati mwingine, sababu katika zile ni mahali nilikuwa naabudu hapo mwanzo, tulikuwa nazoea kuhubiriwa na katika lugha zetu ile yetu tunayoisikia kama hii yetu ya mama. Sasa hii nahubiriwa ni Kizungu, mambo zingine mpaka unakuta saa zingine huelewi kabisa, ingawa nishasoma. Kuna zingine zinapita, unajua, sababu najua sasa tumeshakuwa dijitali. Wakati mwingine naongea Kizungu kingine ambao mimi sikielewi. Unaona? Sasa ikawa ni hivyo, naenda kanisa juu nataka kusikiza. Masaa ingine nataka kusikia sifa, nyimbo za sifa kama vile nilikuwa nazoea huko, na saa zingine haziendelei kama vile nilikuwa nafikiria.
Sawa. Na hebu turudi nyuma kidogo. Ulieleza hapo kwamba baada ya kupata hiyo loto ulivyoshinda hiyo mambo ilibadilika kidogo hapo, ulinunua shamba hivyo, lakini unatueleza pia kwamba kipindi hicho mtoto alikuwa ameshafika university sasa, yule mtoto mkubwa, na yeye alikuwa bado anakaa kule kwa mama yake yule, kwa mama yake.
Nishafika university. Alikuwa anakaa kwa mama yake.
Wewe vipi sasa upande wa familia ilikuwaje?
Ilikuwa nzito manake mtoto anataka mapenzi ya babake, lakini hapate manake mamake ashaondoka kwake na amemwambia asirudi kwa babake.
Kwa hiyo baadaye kule walikuwa wakaja wakawa rasmi kabisa ni mke wa mchungaji bibi yako ama ilikuwa?
Hajakuwa rasmi sababu huyu mchungaji alikuwa ashaoa. Kwa hivyo ni kama anamtumia bure juu alikuwa ana bibi yake, si vile ati alikuwa kijana ama hajaoa.
Sawa. Sasa na wewe kwa upande wako ilikuwaje? Ulipata familia tena ama?
Ndio baadaye nikafikiria, kaona hakuna, si vyema nikae hivyo. Manake nahitaji msaada kama kupikiwa, kuoshewa nguo, ninapoenda kazi, si ndio nikaoa bibi mwingine.
Oh, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nilioa juzi, nikawa mwaka mmoja imeisha na miezi kadhaa.
Okay. Sawa sawa. Na nilitaka kufahamu sasa maisha yako kwa sasa kwa ujumla yanaendeleaje kiimani? Kiimani ukoje, uko vipi na ukiachana mbali na hizo changamoto, lakini unaweza ukajitathmini vipi mwenyewe katika masuala ya imani?
Katika imani zingine nasikia kama kuna pungufu kidogo, kwa kuwa nahitaji support kwa kifamilia, na kwa vile nakaa tena kanisani nahitaji mchungaji ambaye anaweza Tunza unavyohitaji kwa maneno.
Yaani kwa maana gani? Sijaelewa hapo.
Kama kwa kupewa mambo za maneno za Mungu, yaani kuongezewa kama chakula cha kiroho, kujazwa chakula cha kiroho ndio uweze kupenya hapo mbele. Wajua nahitaji, kwa maana si mimi mwenyewe siwezi kujisaidia, labda ndio nahitaji mchungaji aweze kunipenyesha hapo mbele zaidi hapo. Kwa mfano, kuna mambo yanaweza kuwa changamoto za kifamilia, counseling, vitu vingine, sababu huwezi kuwa umeelewa kila kitu. Kwingine kunafaa kuelezewa, ama saa zingine unafunzwa, ama saa zingine mnajadiliana, mnapata angalau vile utakavyo niishi katika kanisani, kikanisa.
Maisha yako binafsi sasa, maisha, masuala ya kiuchumi, masuala ya ujumla unavyoishi kwa sasa hivi, maendeleo yakoje?
Saizi uchumi uko chini.
Kazi, unafanya kazi gani?
Kazi nafanya kazi za kujenga na mbao, saa zingine hiyo pikipiki yangu nabeba naye,
Nini?
hiyo pikipiki hiyo boda nabeba naye, lakini kazi siku hizi ni hapa. Kuanzia wakati ya hii imetokea, wakati ya corona, kazi zimeharibika, hamna kazi. Sasa kula ni shida, ukiangalia kama saa nyingine uchumi umeongezeka, mafuta ndio yameongezeka. Sasa inakuwa changamoto sana, shida za kazi na mambo zingine.
Lakini kwa yote haya, una kitu gani ambacho umejifunza binafsi katika safari yako yote mpaka kufikia leo tunapozungumza? Kitu gani ambacho umejifunza na unatamani aliyefuatilia pia ajifunze kupitia mapito yako?
Kuna kitu moja nimejifunza kwamba kutegea sauti ya Mungu, kusikiza sauti ya Mungu. Manake Mungu anapokuongelesha unafaa kumsikia na kumuelewa zaidi, kiundani zaidi, ndio uweze at least kukaa katika hali ya wokovu ndani kabisa. Kama nilipoongea naye na akanisikiza na akaniambia nisivute sigara na nisikunywe pombe, na kuanzia hapo usiku naanza kusikia mwili naanza kupanuka hivi, kunaona hata kama sijakula. Kwa hivyo unafaa ukisikia sauti ya Mungu unafaa kuitii. Kwa hivyo nimejifunza kutii sauti ya Mungu anapokunenea. Ile ni katika mchungaji, ile ni katika kukuongelesha katika maono, ile ni katika kusikia sauti yake. Nilijifunza hiyo kutii katika kutii Mungu.
Sawa sawa. Na malengo yako sasa hivi na mipango yako, kiu yako kubwa zaidi, unatamani kitu gani?
Sina tamani kukaa katika Bwana na niwe sasa maisha yangu iwe si ya usumbufu, manake ukiangalia katika umri niliyoko nao ni kama nasumbuka itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo kwa sana kuwa katika Mungu na niweze kukaa maisha ambao na kazi nafanya kazi ambayo si ya kunisumbua katika umri niliyoko nao.
Kwa hiyo kwa sasa unapatikana wapi?
Mimi napatikana Ndenderu, area ya Kiambu.
Na shughuli ndio umesema ilikuwa ni unafanya nini mpaka sasa?
Ni ujenzi wa mbao, najenga furnitures, manyumba, kazi kama hiyo.
Ujenzi wa mbao. Sawa. Kwa mtu mmoja amesikiliza hapa simulizi yako, pengine anahitaji kuzungumza na wewe kwa chochote kile. Nikupatie nafasi hii ya kuzungumza naye yule ambaye amefuatilia. Anakupataje katika mawasiliano na unamwachia ujumbe gani?
Katika mawasiliano naweza nipata katika nambari ya simu ambayo ni 0722 284 956.
Ndiyo.
Ni 022 0722 284 956 ndio namba yangu ya simu.
Okay.
Na kwa ujumbe ni kwamba nimwachie kwamba tunafaa kuwa waaminifu katika Kristo ndio tuweze kuendanisha na yeye na kutii sauti ya Mungu. Unapoitii umepata chote. Juu kutii katika Biblia inasema kutii ndio kumkaribia Mungu. Kwa hiyo unafaa kutii Mungu na kufanya kadri ya mapenzi yake. Na kama hujaokoka, ningependa kukwambia Umjue Yesu Kristo kama mwokozi wako, ndio muweze kwenda pamoja naye katika hali ya maisha.
Amina, ubarikiwe sana, asante sana kwa kukaa nasi kwenye darasa letu hiki, kipindi cha ushuhuda.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Amina. Kitu kikubwa ambacho mzee wetu ametuacha nacho hapa ni kutii sauti ya Mungu. Lakini pia ameeleza kwamba kama haujaokoka mpokee Kristo kupitia yote ambayo unapitia, yeye yuko pamoja na wewe na atakutengenezea njia. Haijalishi ni magumu gani ambayo unapitia, lakini ukimpokea Kristo ndiyo tumaini katika maisha, katika chochote unachopitia. Nafasi ni sasa, hatujui ya kesho. Unaweza ukampokea Kristo sasa hivi. Kama hujui ni kwa namna gani, unaweza ukawasiliana nasi katika namba ambazo tumekuwa tukizitoa mara zote za kujumlisha 255 784 074462 au kujumlisha 255 766 294335. Tutakupatia mwongozo na ushauri pia. Lakini kwa chochote ushauri, unahitaji kusapoti kipindi hiki cha ushuhuda, ama una masuala binafsi yoyote kuhusiana na kipindi hiki, unaruhusiwa kututafuta katika nambari hizo. Pia kama una ushuhuda, simulizi, chochote chenye utukufu kwa Mungu unahitaji tushirikishane, tumia namba hizo, utatupata. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu katika darasa hili, kipindi hiki cha ushuhuda. Nyuma ya kamera, yule ambaye amehakikisha picha na sauti zinakuja kwa uzuri anajulikana kama Eric Audax. Tukutane wakati mwingine. Leo tunamaliza kipindi hivyo kutoka hapa Kenya. Nimekwambia kipindi hiki unakipata vizuri kabisa, studio ndogo hapa Nairobi. Ukitoka Nairobi unatoka nje kidogo ya mji wa Nairobi na utafika sehemu inaitwa Denderu. Ndipo ambapo umepata haya matangazo kwa uzuri kabisa. Nami nakushukuru sana kwa kufuatilia, lakini pia unaweza ukasambaza kwa watu wengine. Share, sambaza linki hii kwa watu wengine ili pia wajifunze, wapate kile ambacho wewe umekipata, na sote tutabarikiwa sana. Mpaka wakati mwingine, leo nasema bye bye. Ubarikiwe sana, kwa heri.